Siasa za Tanzania tangu aingie Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan zimekuwa zikibadilika. Awamu ya kwanza wakati anaingia, Watanzania walipata matumaini makubwa kutokana na utendaji wake wa siku 100 za kwanza. Alionekana ni mtu ambaye atakayeheshimu katiba, alionekana ni rais wa pekee ambaye atahakikisha demokrasia inaimarishwa moja za kwanza, na wananchi wengi wa Tanzania walifurahi sana, nikiwepo na mimi pia, na niliwahi fanya interview pia katika radio ya ICFM au radio mojawapo hapa, na nikaelezea matumaini makubwa tulionayo kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini baada ya siku 100 za kwanza Watanzania wengi nikiwepo na mimi tumepoteza matumaini kabisa kabisa kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan, hasa kwenye upande wa demokrasia na utawala wa harakati, lakini viongozi wa vyama vya siasa kuliko kipindi kingine chochote kile. Tunaamini utawala uliopita wa awamu ya tano kulikuwa na ukandamizaji na tulilani sana, lakini utawala wa awamu ya tano vikao vya ndani tulikuwa tunakaa tunaweza kufanya shughuli zetu za kisiasa kupitia vikao vyetu vya ndani. Lakini utawala huu tunasema hali imekuwa ni mbaya zaidi, kwa sababu sasa hivi vikao vya ndani imekuwa ni shida, huwezi kufanya tena, kuna tatizo kubwa. Lakini vile vile tunashuhudia viongozi wetu wa wapo wengi wako ndani, makongamano ambayo ya kudai katiba, kutoa mawazo yetu, maoni yetu juu ya Tanzania tunayoitaka leo haiwezekani tena. Kumekuwa na shida kubwa, na wakati fulani hata kuvaa tu t-shirt hii ya kudai katiba imekuwa ni shida. Kwa hiyo Watanzania kazi tunayo, na shauri zaidi kwamba tuweze kuungana Watanzania wote. Tukiungana inawezekana, lakini shida kama tunawaachia viongozi wa vyama vya siasa peke yao au wanasiasa peke yao au wanaharakati peke yao, hatutafika mbali. Wenzetu mataifa mengine zao waliweza kuungana, wanaharakati, viongozi wa taasisi za dini, lakini vile vile wanasiasa na wananchi wote kwa pamoja, walivyoamka wote kwa pamoja, kwa kweli mabadiliko yaliweza kutokea. Na naweza kusema Tanzania hii, ili tuweze kupata mabadiliko tunayoyataka, tuweze kuwa na utawala bora unaotokana na katiba mpya, ni lazima ifikie wakati wananchi wote tuamke kuungana na wanaharakati na wanasiasa ambao wanadai katiba mpya. Hapo ndipo katiba tunayoitaka sio ya watu wa Chadema, sio ya watu wa ACT Wazalendo, wala sio ya CCM. Ni katiba ya taifa la Tanzania. Tuwe na utawala bora na tuwe na taasisi imara ambazo zitasaidia kulinda rasilimali za taifa hili. Bila kufanya hivyo hatuwezi kufika mbali.
Chama cha upinzani kama Demokrasia na Maendeleo umekuwa sana mkihimiza swala la katiba mpya, lakini ni chama ambacho ni CCM, tofauti na CCM, kimekuwa ni chama kimoja ambacho kimekuwa kikihimiza sana. Imeonekana kama ni nyinyi chama cha Demokrasia na Maendeleo mnakitumia chama hicho kama kwa ajili ya kuingia madarakani na kujinufaisha. Hizi habari zikoje?
Asante sana. Niseme kweli ulilolisema ni sahihi, na naweza kusema kwamba ndani ya taifa letu bado wanasiasa wa kweli wenye dhamira ya kweli ya kutaka mabadiliko katika taifa letu ni wachache. Ni wachache sana, kwa sababu wanasiasa wengi tumekosa ajenda, na ndio maana kinaonekana kama chama kimoja ndicho ambacho ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimesimamia kudai maslahi ya Watanzania kwa kuhakikisha tunapata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Wapo wanasiasa ambao wanafanya ujasiriamali katika siasa, kwamba yeye leo akipewa 200 anaweza kuyakana yale ambayo jana alikuwa akiamini. Kwa hiyo hiyo ndio shida tulionayo, lakini mimi nipende kusema wachache, wanasiasa wachache na wanaharakati wachache waliojitoa maisha yao kupigania kuhakikisha tunapata katiba mpya, tunapata tume huru. Basi wananchi wa kawaida tuwaunge mkono. Tukiwaunga mkono, ninaamini ya kwamba tutaweza kufanikiwa. Hata kama wanasiasa wengine wanakwenda tofauti, lakini wale wachache tunaweza kufanikiwa. Tunaamini ya kwamba hata Gideon anapokwenda vitani alikuwa na askari wengi, lakini ilifikia wakati Mwenyezi Mungu akasema hapana, wapungue. Walipungua wakabaki wachache na walipata ushindi kikamilifu kuendesha hizi harakati za ukombozi. Naamini kabisa tumaini la kupata katiba mpya linawezekana kabla ya uchaguzi wa 2025.
Ikiwa katiba mpya haijapatikana mpaka 2025, mtasusia uchaguzi wa 2025?
Sasa hilo mimi sio msemaji wa chama, mimi ni mwanachama wa kawaida. Itakuwa ni ngumu sana kulitolea ufafanuzi. Nadhani muda ni mwalimu. Nchi hii itabadilika na haitatawalika tena.
Chonde chonde, viongozi wa serikali, heshimuni katiba, heshimuni sheria za nchi, ongozeni kwa kutenda haki, mtapata thawabu na Mwenyezi Mungu atalibariki taifa letu.